Saa 12.
Na sasa tukizamia masala yanayozunguka elimu, sekta ya elimu nchini iko kwenye utata huku madai ya ukosefu wa ufadhili yakizidi kushika kasi. Hii ni baada ya serikali kukiri kushindwa kufadhili elimu ya bure kikamilifu. Wadau wakuu wakichukua hatua kama chama cha KUPPET ambacho sasa kinaongoza wito wa mazungumzo jumuishi ya kitaifa kikitahadharisha kuwa bila mshikamano wa kweli mustakabali wa elimu ya haki upo hatarini. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Muungano wa walimu wa shule za upili nchini KUPPET unatoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa kuhusu ufadhili wa elimu, ukisisitiza umuhimu wa kushirikisha wadau wote wakuu, kwani ndiyo njia ya ushirikiano wa pamoja na mjadala jumuishi pekee ili kupata suluhu ya kudumu kwenye mgogoro wa sasa unaotishia uendelevu wa sekta ya elimu.
What now this calls for is to engage in a national conversation on a policy framework which will deliver free and compulsory quality education for Kenyans.
Katibu Misori amesisitiza iwapo mfumo wa kugharamia pamoja utaanzishwa, basi wazazi wanapaswa kuwa sehemu ya mazungumzo hayo. Kauli hii imeungwa mkono na wakuu wa shule za sekondari wanaoamini kuwa ushirikishi wa wazazi ni muhimu katika kupunguza mzigo wa kifedha na kuhakikisha shule zinaendeshwa na ufanisi.
Then Kenyans should determine that we now must dip into our pockets and pay for it, because education is not a cheap matter.
As KESSHA, we feel that the issue of cost sharing has to be looked into. I think time is coming when now the parents have to come in. And I think it is also time that the government will have to agree that this amount we can only be able to provide. This one we cannot provide, maybe turn to the parents.
Swala hili linajiri kufuatia kauli ya Waziri wa Hazina John Mbadi aliyefichua kuwa serikali haiwezi tena kufadhili kwa 100% elimu ya bure, tamko lililozua hasira na ukosoaji.
We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary.
Lakini swali linaloendelea kuibuka ni je, utekelezaji wa mfumo wa kugharamia pamoja utakuwa hatua sahihi kifedha kwa sekta ya elimu au utaongeza pengo la usawa na kuwaumiza zaidi wazazi waliokwisha lemewa? Ann Musungu, KTN.